Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Lukamba pamoja na kwa Cecy baada ya hawa watu bwana kuungana kwa pamoja mke na mume hawa kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na tuhuma ambazo Mange Kimambi bwana siku ya jana aliweza kuzitoa kwamba bwana Cecy anahangaika Dubai, lakini Lukamba anamsaliti, na Mange Kimambi akawa ameleta kabisa na video ambayo inamuonesha Lukamba akiwa msizi wa lounge akiwa na kadada fulani hivi kadogo kadogo. Mange Kimambi anadai ni kadada ka WCB huko. Sasa ajui ni kama ni kadensa au kanafanya kazi gani, lakini ni ka WCB na Mange Kimambi anadai wapo katika mahusiano siku nyingi sana. Kwa hiyo hizo ni tuhuma ambazo Mange Kimambi aliweza kuzitoa siku ya jana na akawa amempa sana pole Cecy, lakini Lukamba pamoja na mkewe Cecy wameweza kuzikataa hizo tuhuma na kuonekana ni watu ambao wako pamoja kulinda penzi lao. So Lukamba yeye alichokisema ni kwamba wakati kwamba binadamu bwana, wakati naanza kuwa kwenye mahusiano na waifu walisema huwa anakupendea ustaki julikana atakuacha kwenye mataa, na akajulikana sasa hivi mpira umehama, imekuwa sasa hivi Lukamba anamchuna pesa mke wake Cecy. Anasema sasa tuelewe vipi haya, bibi wa taifa anatuma watu ili mradi kusambaratisha haya mahusiano. Labda nikwambie tu ndugu yangu, wameshindwa watu na watu. Anasema tena wakutengenezwa kwa ajili ya kunikomesha mimi na wameshindwa. Hakuna kashfa mpya ambayo itaniumiza zidi ya mwanamke wangu. Kama ni malaya wamemuita sana majina, hakuna jipya kwangu. Anasema mimi sio limbukeni na mheshimu sana mke wangu, na naheshimu mahusiano ya mtu, naheshimu hisia za mtu, sababu najua hisia zipoje, hata kama mtu unahisi hana thamani kwako. Anasema nipende tu kuambia, yani ndo kwanza tumeanza, mpaka tuje tuachane, mtakuwa mmepasuka mioyo kwa makasiriko. Anasema watu tuna mavision bwana. Anasema Cecy nakupenda sana mke wangu. So baada ya kusema vile Cecy akaja akamwambia hapo kwenye mavision, mume wangu ndo umeniua kabisa. Sema nini, nakupenda sana ndugu yangu. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye ni mwanamke wa daa, ana mdomo kama kameza cherehani ya butterfly. Huyu mwingine akasema kwamba unajua kuchamba, kuandika hujui. Anasema ni thamani sio ni thamani sio dhamani. Anasema mahusiano badala ya kwamba ameandika mahusiano badala ya mahusiano. Anasema mwendage shule sasa, hata kama ameshapata hela mnatuaibisha followers wenu. Mwingine anasema kwamba wewe shule imekusaidia nini mpaka sasa hivi hapo ulipo? Da, yani walimwengu bwana. Huyu ambaye hajasoma hajui kuandika kwa mwezi anagonga mihuri mara ngapi? Anasema wewe hata boti hujawahi kupanda. Anasema hela ya bando tu shida. Alafu eti unamsema Lukamba jamani. Anasema hebu kaa kwa kutulia bibi wewe, bibi wa taifa wewe. Okay. Huyu mwingine akasema kwamba kuna nini kwani? Anasema nilikuwa nafanya assignment. Kwa sababu kwamba yeye napenda sana kaka wa taifa, maana unajua wai upo naye. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba mpaka umejibu imekuuma kaka wa taifa. Anasema pambano liendelee. Kwa sababu kwamba jamani, jamani, Mange Kimambi bora tu mwingie uwanjani mzipige tu, hakuna mtu anamuandama kama wewe. Kwamba hakuna mtu Mange Kimambi anamuandama kama Lukamba. Lukamba asifanye tukio, Lukamba asifanye kitu chochote, Mange Kimambi lazima atamwandama, na lazima, kwa sababu kipindi kile Lukamba alionekana amemshinda Mange Kimambi. Baada ya Lukamba bwana kuwa amemchamba Mange Kimambi kwa vitu vya siri, akaleta mavyeti ya ndoa, akaleta siri za kifo cha baba yake Mange Kimambi, akaleta siri za mzungu wake aliyenaye huko, akaleta siri za alivyompata huyo mzungu wake sijui kupitia ma website ya match.com, kutafuta wanaume wa kizungu huko, mambo mengi mengi kweli kweli waliyafunua.
Kwa sababu kwamba Lukamba, siku ukiacha kujibishana na watu wanaokusema ndo utaanza kuonekana kuwa umekomaa na wewe ni star, lakini sasa hivi bado sana. Kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Hilo duka lenu la televisheni lipo wapi na ndogo hakuna? Maana mavisheni sio wote tuna uwezo wa kuyanunua. Jamani, eti hilo duka lenu la television liko wapi? Na je, TV ndogo hakuna? Maana mavision sio wote tuna uwezo wa kununua. Sasa wewe mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Lukashi yupo na mtoto fulani hivi huku mtaani kwetu, wakikuona na demu kama huyo wahuni wanakuuliza mzee, uogope kesi ya kuua? Pia mwingine akaja akasema kwamba Lukamba ni kama shangingi. Anasema kwani kila kitu lazima ujibu, upo kama haya bwana. Lukamba akaja akamwambia kwamba wewe huwa kwamba huna wa kukupenda, tulia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nawapenda sana kiukweli Cecy na Lukamba, kwa sasa kwamba naye huyo bwana kashakuwa mama wa taarabu, tulia unyolewe, eti unajua hisia. Anasema Ruby ukamfanyeje? Anasema huyo naye atie maji kunyolewa, kwamba huyo naye atie maji kunyolewa kupo tu. Anasema wacha kukanusha mapema, ingelikuwa uongo kimya ni jibu zaidi ya kujibu. Anasema huo ni ukweli, ndo sababu umeandika barua yote hiyo. So huyu hapa anasema kwamba Lukamba kashakuwa mama wa taarabu. Anasema atulie anyolewe. Anasema eti unajua hisia. Ruby ukamfanyeje? Ruby au Shumimi? Shumimi anaitwaga Ruby kwani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, akasemaje huyo? O, kama uko kwenye mahusiano na unahitaji kujifunza mengi basi njoo kwenye peji yetu. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, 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 mimi mwenzenu napenda maneno ya eh. Huyu hapa mwingine akaja akasema si ulisema hamkuwa kwenye mahusiano, yani hukuwa unachepuka ila ulimuoa tu ghafla. Okay. Kwa sababu kwamba watu na mavijana yenu bwana, hongera sana Lukamba na mkeo Cecy. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kutiririka kwa Lukamba. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.